اللهم لا تؤاخذني بما يقولون واجعلني خيرا مما يظنون واغفر لي ما لا يعلمون.
Mawqifu ahli sunnati min almubtadi'a, ni upi msimamo wa watu wa sunna kwa wazushi? Ma zala ahlu sunnati wal jamaa yarudduna ala almubtadi'a wa yunkiruna alayhim, watu wa sunna kuanzia maswahaba mpaka hizi zama hawakuacha kuwaradi watu wa bid'a na kuwakemea. Kuna mtu ambaye hataki kuwaradi watu wa bid'a, njoo huyu ni yule mwenye kurahisisha sana jambo ambalo dini haifanyi nini, haitaki. Qala al-Imam Malik rahimahullah, lan ya'ti akhiru hadhihi al-umma biahda mimma kana alayhi awwaluha, hata iwe aje watu wa hizi zama hawezi wakaja na uongofu wa kushinda uliokuwa zama za mwanzo, haiwezekani. Uongofu uliokuwa nao maswahaba, hakuna mtu anaweza kuja hizi zama akakwambia yeye ni mwongofu kuliko wale. Sawa. Vile vile katika misimamo ya watu wa sunna akasema Al-Hasan Al-Basri rahimahullah, la tujalis sahiba bid'atin fa innahu yumridu qalbak. Hili ni misimamo ya watu wa sunna kwa watu wa bid'a. Anasema usikai na mtu wa bid'a, ataweka maradhi moyo wako. Wewe tizama vijana hapa kutubu Buyenzi. Unajua hapa kutubu Buyenzi tuko wajuaji. Tuko wajuaji sana. Mtu hata kama kusoma anakuwa mjuaji katika dini. Anakaa pale kwenye kundi la kahawa, anaanza kubisha na mtu, anakuja na shuba mbili tatu. Vijana wengi wanaingia kwenye ushia kwa sababu ya ujuaji. Akaja huyu hapa huku kudizuizi, ndo nani huyu? Ule anasema katika kaburini hakuna adhabu. Vijana wakaanza kuwa wanajadili naye, akawapoteza. Unakaa naye kwa sababu gani? Kwa sababu huu ni mtu wa bid'a. Unapokaa naye lazima aweke maradhi moyo wako. Ndio maana hii kauli na Ibn Abbas amesema la tujalis ahla al-ahwa fa inna mujalasatahum mumridatun lilqulub, msikai na watu wa bid'a kwa sababu kukaa nao kunaleta maradhi ya nyoyo. Hili kwa ni misimamo ya Ahlus Sunnah wal Jamaa kuanzia zama hizo. Sawa? Tayib. Vile vile katika hadithi na hadithi ya Ibn Mas'ud, siku moja alipata habari kwa msikitini kuna watu wamekaa kundi kundi, alafu kila kundi kuna kiongozi wao, na wale watu wamekaa pale kwa mtu mawe. Mtu mmoja anasimama anasema hivi, kabiru mia, wanakamata zote mawe, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, mpaka mara 100. Wengine wanakuja anasema tena halilu mia, wanakamata tu mawe, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, mara ngapi? Mara 100. Sabihu mia, wanakamata mawe, subhanallah subhanallah, mara 100. Ibn Mas'ud aliposikia habari alikaa nyumbani, eti ngo acha bwana, tunajua maana tuoneane huruma. La, alienda msikitini akakuta wanafanya ile mambo, akauliza mnafanya nini? Anasema haya mambo tunatumia kwa kuhesabia adhkari zetu. Akamwambia mngeanza kwanza kuhesabu madhambi yenu kabla ya kuhesabia hizo. Sawa? Kisha akamwambia katika maneno yao, hebu tizameni maswahaba wa mtume wako mbele yenu. Sawa? Nguo za mtume ndio hizi zingali hapa hazijaoza, vyombo vyake mtume havijapasuka, na muwape yule ambaye nafsi yangu iko katika mkono wake. Hivi nyie kweli mnaweza kuwa katika uongofu kuliko mtume? Au nyinyi mmefungua mlango wa upotevu? Walikuwa wanafanya jambo libaya, si dhikri. Wakamwambia hivi Ibn Mas'ud, ya Aba Abdirrahman, ewe babake na Abdirrahman, ma aradna illa alkhair, sisi hatutaki isipokuwa khairi tu. Haya ambayo tunafanya hapa, tunachokitaka sisi ni khairi. Qala, akamwambia wa kam muridun lilkhairi la yusibahu, ni wangapi wanafanya mambo kwa kutaka khairi lakini wasipati hiyo khairi. Mtu anaweza kufanya jambo anaona kama unapata khairi, kumbe hupati hiyo khairi. Sawa? Kisha akasema hivi, inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam hadathana inna qauman yaqra'una alquran la yujawizu taraqiyahum. Mtume ametuelezea kwamba patakuja watu ambao watakuwa wanasoma Qur'ani bila kuizingatia. Hapa Mtume alipokuwa anataja sifa za nani? Za makhawarij. Kisha akamwambia hivi, waimullah ma adri la'alla aktharahum minkum, mimi naona kuwa huenda wale watu ambao Mtume wataja wengi wao watatoka kwenu. Kisha akajiendea zake baada ya kuambia hivyo. Sawa? Ndio anasema Amr ibn Salama, ra'ayna 'amata ulaika alhilaq yutwa'inunana yawma an-nahrawan ma'a al-khawarij. Na ni kweli kauli ya Ibn Mas'ud, anasema huyu bwana Amr ibn Salama, tukaona watu wengi walikuwa katika vile vikao Wako upande wa makhawarij siku ya vita ya Ali na makhawarij. Walikuwa upande wa nani? Makhawarij. Tazameni bid'a unapoiacha ndivyo inavyoanza kufanya nini? Inakuwa. Hawa watu walianza bid'a ndogo ya kuleta tu nini adhkari kwa sauti. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lakini wakajikuta wanaingia katika bid'a kubwa ya nini? Ya kikhawarij. Kwa maswahaba walikuwa wanawakemea watu wa bid'a, hawaachi. Sawa? Anasema Ibn al-Jawzi rahimahullah an al-Imam Ahmad, alipokuwa anamzungumzia Imam Ahmad, anasema hivi: waqad kana al-Imam Ahmad ibn Hanbal lishiddati tamassukihi bisunna wa nahyihi anil bid'a yatakallamu fi jama'atin min al-akhyar idha sadara minhum ma yukhalifu sunna. Imam Ahmad alikuwa anawazungumza watu wa bora, watu ambao ni wasomi, anawazungumza. Anasema kutokamana na kisi Imam Ahmad alikuwa anashikamana sana na sunna na alikuwa anakazia sana katika kukataza bid'a. Alikuwa anafikia anawazungumza watu wa bora, sawa. Anawazungumza kipindi na amekhalifu sunna, anawazungumza fulani amefanya bid'a fulani fulani kwa majina. Imam Ahmad wa kalamuhu dhalika mahmulun ala an-nasihati lid-din, na maneno yake haya ilikuwa chukuliwa kwa ni jazba, bali ilikuwa inachukuliwa kwa ni nasaha katika dini, kwa sababu umlinganizi katika bid'a ukimwacha unawadhuru kina nani? Maamuma. Mtu anapokuja hapa leo Aweso ametoka Kenya, anakuja hapa na kupigeni shubha za kuonyesha kama Qur'ani ni kuwa Allah hayuko juu, kwa sababu Ash'ari wanakuambia Allah hayuko juu wala chini wala huku wala huku, yuko wapi? Bimaana hayupo. Anakuja hapa na hoja zake za kukuchanganya akili, mnamwacha anaenda. Hajapoteza umma, hajapoteza. Ndio maana Imam Ahmad rahimahullah alikuwa akiona tu mtu amekhalifu sunna, hata au ni shehe mkubwa, anamzungumza mbele za watu. Sawa? Na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah akasema, idha kana al-mutakallimu da'iyan ila bid'a fahadha yajibu bayanu amrihi lin-nas fa inna daf'a sharrihi anhum a'zam min daf'i sharri qati'i at-tariq. Sikia maneno wanazuoni Sheikh. Ikiwa kama mzungumzaji anawaita watu katika bid'a, ni lazima mtu huyu kubainisha jambo lake kwa watu. Kama ni shekhe wa bid'a analingania katika bid'a zake, ni lazima kwa msikitini kuanza fulani yule shehe ni mtu wa bid'a kadha wa kadha wa kadha. Bali Sheikh al-Islam akasema hivi, kwa sababu kuziwia shari ya mtu huyu wa bid'a kwa hawa watu ni jambo likubwa sana kuliko kuzizuia shari ya yule mtu ambaye anakamataga watu barabarani na wakaba. Unaona maneno? Yule mtu ambaye anakaa barabarani usiku, mkipita na kushikia hapa, anachukua simu yako. Huyu ni bora kuliko yule mtu ambaye anakuja hapa na kulingania katika bid'a. Oh, Sheikh al-Islam pale kwa panda na jazba wakati anasema haya. Kwanza imepanda kidogo jazba eh? Sawa, kauli ya mufti wa mamlaka ambao watu wanakuwa wanasema mufti msimamo wake ni kati kwa kati, ndio wanasemaga. Anasema mufti hafidhahu Allah ta'ala, الرد على المبتدعة هذا ظاهر في حال أئمة الإسلام. Kuwaradi watu wa bid'a ni jambo ambalo liko wazi kwa wanazuoni wote wa Kiislamu. Kuwaradi watu wa bid'a ni jambo ambalo liko wazi kwa wanazuoni wote wa Kiislamu. Walam yushghilu anfusahum biraddi ala alyahudi wan nasara, watu wa sunna au wanazuoni wa Kiislamu hawakujishughulisha kuwaradi Mayahudi na Manaswara, hawakujishughulisha na hilo. Sawa. Wasairi milali ahli al-kufri, wala hawakujishughulisha kuwaradi makundi mengine yote ya kikafiri. Sawa. Wadhālika lianna sharra al-mubtadi'i qad la yadhharu likathiri min almuslimin, kwa sababu shari ya mtu wa bid'a huwa haidhihiriki sana kwa Waislamu. Surani Muislamu wenzako ha? Wala yu'manu ala ahli alislam, wala Muislamu yeye mwenyewe hii shari au mtu azikaaminika kwa Muislamu. Bimaana anakusudia nini? Mtu kama ni mlinganizi katika Waislamu ni mtu wa bid'a, ni vigumu sana kufanya nini? Kumgundua kama amekupoteza. Sawa. Wa amma al-kafiru al-asli, ama kafiri wa asili, min al-yahudi wan nasara, katika mayahudi na manaswara, fasharruhu wa dararuhu bayyinun wadih, shari yake na madhara yake yako wazi.
Lakini ule unajua ni Myahudi ni Mnaswara, kwa hiyo utajiweka naye mbali. Ndio maana watu wa Sunna walikuwa wajishughulishi kuwaradi Mayahudi na Manaswara, lakini walikuwa wanajishughulisha sana kuwaradi watu wa bid'a katika Uislamu ili waziwie shari za hawa watu. Na ndio maana sisi leo unasikia kama mtu anakuambia mnashinda kuingiza watu katika Uislamu, mnaacha Wakristo na nani huku. Kwanza hivi Biblia na Qur'ani ni bid'a, haijuzu kulingania katika Biblia. Mtu anakamata Biblia ngo Mungu anasema, Mungu Biblia. Biblia ni kitabu ambacho ni muharram, kitabu ambacho kimebadilishwa. Wala sio Mungu amesema ndani ya Biblia. Haijuzu, na Mtume sallallahu alayhi alikemea jambo hilo. Lingania tu katika Qur'ani tu, si Biblia. Biblia sio kitabu cha Allah wala tukimaini sisi. Kwa watu wa Sunna walikuwa wanajishughulisha na watu wa bid'a Waislamu kuliko hata Mayahudi na Manaswara, kwa sababu hawa ni Waislamu wamejificha ndani yetu, kwa madhara yao ni makubwa kuliko wale ambao tunajua ni Mayahudi na Manaswara. Kuna mambo Allah Subhanahu wa Ta'ala yuthabbitana ala kitabi wa sunna hatta nalqahu wa huwa radin anna.